Yes, mtazamaji, I hope uko sawa, uko mzima wa afya. Nikukaribishe hapa panaitwa Bongo Brush na naamini unaendelea vizuri kabisa. Mtazamaji, hapa tumekuwa tukikuwekea habari tofauti tofauti zinazohusiana na mambo ya muziki, mambo ya burudani, mambo ya sports na mambo ya scandals tofauti tofauti, hasa zile zinazotokea hapa hapa Tanzania lakini na nje ya mipaka ya Tanzania. Zote tumekuwa tukikuwekea. Tunafanya hayo ili usiwe nje ya wakati, kwamba kila kinachotokea sisi tunakikusanya, tunakuwekea hapa na wewe utakuwa unakikuta hapa. Basi nikukumbushe usubscribe na uturn on notification kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu tunapozipandisha hewani. Mtazamaji, moja kwa moja sasa twende tusikie ama tuone kile nilichokuandalia. Mtazamaji, weekend hii imekuwa na mambo mengi sana, hasa upande wa burudani. Ukizingatia tuko mwishoni mwa mwaka, basi kuna mambo mengi yamekuwa yakitokea hasa hasa ya burudani, japo kuna mengi ya huzuni yametokea, lakini hayo yote ni kumwomba Mungu atupe afya tuendelee kuburudika. Mtazamaji, miongoni mwa mambo yaliyokuwepo weekend hii ni uzinduzi wa EP ya mwanadada mmoja miongoni mwa wanadada, maana wanadada wawili hapa nchini Tanzania wameachia EP zao, akiwemo Zuchu na mwanadada mwingine anaitwa Rose Ndauka. Basi leo tutaishi na Rose Ndauka kwa sababu kutokana na EP yake ama kutokana na uzinduzi wa EP yake kuna mambo mengi sana yametokea. Basi na sisi yote tumeyakusanya, tumekuwekea hapa mpenzi mtazamaji wa Bongo Brush. Mtazamaji, Rose Ndauka amezindua EP yake yenye ngoma 6. Ukizisikiliza kwa utulivu basi utagundua Rose Ndauka ukiachia kipaji alichokuwa nacho cha uigizaji. Ikumbukwe Rose Ndauka ni msanii nguri, ni msanii maarufu, ni msanii mkongwe wa sekta nzima ya uigizaji. Amekuwa akiigiza zaidi ya miaka 25 sasa hivi katika sekta ya uigizaji na amekuwa akifanya vizuri sana sana sana. Sasa Rose Ndauka baada ya kufanya vizuri katika upande wa movie ama katika upande wa uigizaji, na ameamua sasa kujitafuta katika upande wa pili. Nikisema upande wa pili namaanisha upande wa Bongo Flava, kwa maana muziki ama uimbaji. Je, Rose Ndauka ataweza kushindana na hawa wasanii wa Bongo Flava ambao wapo anafanya vizuri? Wadada tuzungumzia kina Zuchu, akina Yami na wengineo wengi, akina Sarafina. Je, ataweza kushindana nao? Lakini kwa kauli yake anasema msuri wa kushindana nao upo na atahakikisha anawafunika, anakuwa namba moja. Hayo si maneno yangu, ni ya bidada Rose Ndauka. EP yake ina ngoma 6. Ngoma ni kali, ukipata nafasi ya kusikiliza utazisikiliza. Yametokea mengi katika uzinduzi wa EP yake. Miongoni mwa watu walioalikwa ni SHAMSA FORD. Ukiachia mbali walioalikwa mastaa kibao, lakini SHAMSA FORD alikuwepo. SHAMSA FORD ni miongoni mwa wasanii wenzie waliokuwa wakifanya kazi za uigizaji. Amefanya kazi za uigizaji kwa muda mrefu. SHAMSA FORD akajitafuta, akaangukia upande wa biashara. Ni mfanyabiashara, ana maduka yake maeneo ya Dar es Salaam Kinondoni akokuwa akifanya biashara zake. Basi SHAMSA FORD amechafua hali ya hewa kufuatia uzinduzi wa EP ya Rose Ndauka. SHAMSA FORD ni miongoni mwa watu walioalikwa na ni miongoni mwa watu waliopata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari pale pale ilipozinduliwa EP ya Rose Ndauka. SHAMSA FORD aliulizwa na wanahabari anaipokeaje. Kwanza alipongezwa kuja kumsapoti mwanae kama rafiki yake, lakini pia anamuona wapi Rose Ndauka kwenye sekta nzima ya muziki wa Bongo Flava. SHAMSA FORD alijibu kwamba Rose Ndauka amefanya vizuri sana katika sekta ya uigizaji, kwa maana katika sekta ya Bongo Movie amefanya vizuri, amekuwa ni mbunifu, pia ni mwandishi mzuri sana wa mambo ya uigizaji. Alipofika kwenye EP alipongeza, amefanya kitu kikubwa, amethubutu, lakini kwa uimbaji Rose Ndauka hawezi. Hayo yalikuwa ni maneno ya SHAMSA FORD Aliyazungumza wazi wazi na kusema Rose Ndauka hana aibu, yeye sio mtu wa kuja kufanya mambo ya muziki kiasi hichi kwa sababu hana uwezo wa kuandika, hana sauti ya kuimba, maneno ambayo yalitafsiriwa tofauti na baadhi ya watu waliokuwa wamehudhuria pale, na baadhi ya wanahabari pia, lakini pia na watu waliomsikia, kwa sababu hiyo klipu ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii kiasi cha kwamba Rose Ndauka akiipata hii angejisikia vibaya. Lakini mpenzi mtazamaji, Rose Ndauka clip ilimfikia, alipata kuzungumza kwamba yeye na SHAMSA Ford hawana ugomvi, ni rafiki yake, ni mshikaji wake. Anachokiamini na anachopongeza kwake ni kitendo cha yeye kufika pale kwenye uzinduzi wa EP yake. Hii ile ni sapoti kubwa kwa upande wake, na anaomba ikitokea lingine basi wahudhurie, lakini kikubwa wa click link kwenye bio yake wapate kusikiliza ngoma. SHAMSA Ford amekuwa akiendelea kudhihaki uwezo wa Rose Ndauka, kwa maana amekuwa akipost clip na kuzungumza kwamba mwaka huu ama mwezi huu wa 12 kuna EP mbili zimetoka za wadada maarufu wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, kwa maana amemtaja Zuchu na akamtaja Rose Ndauka kama ni wasanii ambao ni wakubwa ambao wametoa EP zao. Je, wewe kama Mtanzania ama kama mfuatiliaji wa muziki mzuri, je, wewe comment yako ama EP ya nani ambayo umeisikiliza na unaikubali na unaipenda? SHAMSA Ford kwenye clip yake aliyojirekodi amezungumza na ameweka wazi kabisa kwamba yeye EP zote amesikiliza, lakini EP ambayo ameipa big up na ameikubali ni EP ya Bidada Zuchu. Amempiga chini rafiki yake wa damu Rose Ndauka ambaye wametoka mbali, wamehaso wote toka kipindi cha Bongo Movie, kipindi hicho wapo na marehemu Steven Kanumba, mpaka sasa wamekuwa wote wanashikana kwenye upande wa Bongo Movie. Lakini kwa upande wa EP SHAMSA Ford hayuko upande wa Rose Ndauka. Tutegemee nini? Ama kuna bifu ama ni bifu la kibiashara pengine linatengenezwa na wawili hawa ili wapate kutuzuga? Basi sisi tutaendelea kufuatilia tujue kuna nini nyuma ya pazia. Kama sio biashara basi kama ni bifu serious tujue shida ni nini au ni nani yuko nyuma ya pazia dhidi ya hawa ma legend wa Bongo Movie wawili. Miongoni mwao mmoja ameamua kujikita kwenye upande wa Bongo Flava. Basi mtazamaji, ni kukumbushe kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu hasa pale tunapoziweka hewani, kwani sisi tunakusanya habari zote zinazotokea mjini na kuziweka hapo. So wewe uwe wa kwanza kupata hizi habari. Utakuwaje wa kwanza? Kwa kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma.